On tonight's edition of News Shot, Sam Ogina chronicles the bizarre mannerisms of typical Kenyans after having one too many in their system.
Well, some after losing their senses revert to shady business to shield them from taking responsibility for their actions.
Things are falling apart and political heavyweights are tumbling down. Ask one Joe Nyaga. While some are moving up the ranks after being loyal generals.
Mimi ninaitwa Ababu, mtu ambaye hukaa na watu mundu humundu, na yeye ni jenerali.
He has been a gallant soldier,
Kuna wale wenye watakuambia eti kuja katika bunge ulete mswada ya kutoa Mudavadi. Fanya hivyo at your own peril, kwa sababu utakapoleta hiyo mswada ya kutoa Mudavadi, na mimi nitaleta mswada ya kutoa wewe kama prime minister, because you no longer have.
Comes if you think you can threaten the Prime Minister, tutakutana nawe kama lori ya miguu 20. We shall meet in parliament. We cannot play politics of threatening other people.
and his efforts have been rewarded. He can now don his uniform straight to cabinet.
Huwezi vaa nguo bila pesa hapa. Hiyo ni ngumu bwana. Hey!
But some had completely lost it, literally.
Nimeibiwa 10,000 Kenya money. Nimeibiwa hapa na counterman na mwenye manage, mwenye bar, the owner mwenye bar. Na ni manguo, viatu, pesa, mpaka ID ya kazi, sina kadi ya bank, sina agent, simu sina, everything sina.
Strip a man his 10,000 shillings after two drinks and he goes berserk. Tough times call for tough choices. He chose to protest in his skin.
Ni yule ambaye wewe unaogopa. Hata ikiwa anatembea uchi, hautaki kumwambia bwana unatembea uchi.
Parastatal, mimi ni parastatal. Nasikia parastatal. Do you know meaning of parastatal? Do you know?
I bet he meant parastatal, but never mind, there is still more to come.
Anaweza kuwa doctor, anaweza kuwa management engineering, anaweza kuwa where, anaweza kuwa everything, mechanical, but ni jeshi. Do you know that?
This can't get any better. Just when you thought the drama is about to end, he drops in the magical Kenyan line.
Nataka serikali Eldoret, sisi wote ni Wakenya bwana, tujue ni nini tunafanya bwana. Hapa ni Kenya.
Lakini mtumishi wako kama akifanya kazi na afanye makosa, utamrekebisha, mweleze, ndugu, hapo umeteleza, rekebisha, ufanye kazi yako vizuri.
But why, oh why?
Mimi nilikuwa nakaa hapa, nimekunywa bia moja nimelipa, nikakunywa ingine nikalipa. Next, huyu mwanamke na huyo jamaa walikuja kuniangukia, unanielewa?
Baada ya kupatia risiti, risiti akafanya nini? Akatupa. Akakaa akajifanya hapa. Mara mwisho mwisho akakimbia, ni kukimbia sasa alikuwa akienda na bill sasa. Akashikiwa sasa hapo kwa nini? Sasa pesa unaenda nayo nini? Si upeane pesa ya bili yenyewe. Asilipi, silipi, peleka polisi, vitu kama hiyo. Sasa tajiri akatoka kutoa viatu tena ndio alikuwa anataka nini? Kaguza viatu, anasema itabidi utoe viatu. Hata kabla hajatolewa yeye mwenyewe akazivua, akametoa viatu na nini? Amezivua viatu, mwenyewe ndiye akazivua viatu zote, akanini na manguo akatoa.
He is gutsy.
Mimi mtu wa Kakamega, Ingotse, Bushiri Village, Sirikoi sublocation.
And here Atwoli will jump in as if he was listening to his fellow kin of Mulembe.
Kabla yangu ya Wabaluhya. Wakasema sisi tutakuwa wapishi na kazi ya uaskari, si namna hivyo? Na nikawaambia historia ya Mbaluya kule nyumbani kule Risafu, mama akienda kwa mtoni kutega maji, anakutana huko na mama mwingine, anamwambia Winja, unajua? Sema sijui. Kesho mimi naenda Nairobi, nataka muje mniombee.
Whether to his defense or expose the already naked truth, Atwoli never minces his words.
Sasa Waluhya wanasukumwa, hata kama iko na shamba mzuri anatafuta rungu, yeye na aska. Na hana mtu yeyote ambaye anaweza kumpa kazi ingi ili Madam Nechesa apate nafasi ya kuja Nairobi.
I am at a loss here, but back to the kanywaji. Only those partaking the drink can explain the fun they extract from it, or better yet, what the kanywaji extract from their system to behave this way. Sam Ogina, KTN News Shot.